Hello embroidery lovers. Leo rasmi sasa tunaenda kuanza kujifunza kudarizi step by step. Vifaa tumeshafahamishana, vimejulikana. Haya, ukiachana vifaa kuna kitu kinaitwa embroidery stitches. Hapa tunaanza kujifunza jinsi ya kuseti vifaa vyako ili tuanze kudarizi. Kwanza kuna hiyo hoop unaifungua, unaitoa ile ya ndani, unaweka kitambaa kwa juu, then unachukua ile ring ya juu una attach kama hivyo, unaivalisha juu ya ile kitambaa na ile hoop ya ndani, then unaifunga kuikaza kabisa, yani unahakikisha umeikaza ili wakati unadarizi kitambaa chako kisiumbe. Kwa hiyo unaikaza ndani inakuwa inaonekana kama hivyo, na kwa juu itaonekana hivi. Hapo ndo tutakapofanyia kazi zetu zote. Leo tutaanza kujifunza stitch ya kwanza kabisa. Hii stitch inaitwa running stitch. Yani hii ni stitch ambayo inaenda kwa kukimbia, inaenda haraka haraka, ndio maana inaitwa running stitch. Kwa hiyo hapo tumeanza kwa kuchora mstari. Unachora mstari ulionyooka. Kwa hiyo huo mstari ndio utatuongoza jinsi ya kufatisha. Yani tutakuwa tunafuma au tunadarizi kufatisha huo mstari. Kwa hiyo hapo unachukua sindano yako na uzi vizuri, unaifunga, unaiseti vizuri. Tunaanza sasa kufanya running stitch. Running stitch unaanza hivi, unachoma sindano kwa nyuma ya kitambaa, unachoma sindano, unavuta uzi juu, unavuta uzi mpaka juu, kisha unachoma tena sindano, unavuta uzi kurudi chini kama hivyo inavyoonekana hapo kwenye video. Alafu unaruka step kidogo, unaenda tena unachoma sindano, unavuta uzi juu, unachoma tena, unavuta uzi chini. Hivyo tu, simple. Hiyo stitch inaitwa running stitch. Kwa hiyo inaenda hivyo mpaka mwisho. Hiyo ni stitch yetu ya kwanza kabisa ambayo inaitwa running stitch. Nadhani wote ambao mna practice mtakuwa mmeelewa jinsi stitch inavyofanyika. Baada ya hapo basi stitch yako inakuwa imeishia hapo. Tukutane darasa lingine, tutajifunza stitch nyingine nzuri kabisa. Karibuni darasa linalofuata.